Na baada ya harusi ya Harmonize ama baada ya Harmonize kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye sasa hivi ni mke wake rasmi anayefahamika kwa jina la Sara, kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa, mengi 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 sana. Kila mtu anazungumza lake bana, kutoka na yule ni star, ni kioo cha jamii. Watu wakawa wanasema sana, wanamshutumu kwamba kwa nini hajawalika WCB, kwa nini hajawalika watu wengi, kwa nini yeye amealika watu 100 tu, lakini miongoni mwao hakuna hata mmoja ambaye ni msanii mwenzake na vitu vingine kama hivi. Jamani, always mimi huwa nasema cha mtu ni cha mtu tu. Usitaki kuforce mtu au ndio ile anasema usiforce tufanane. Usiforce, yani usitaki kuforce mtu kwamba afanye kile kitu ambacho unataka wewe. Kila mtu anafanya kitu kulingana na yeye mwenyewe, moyo wake umependa kufanya kitu gani. Kwa hiyo kitu alichokifanya Harmonize ni kama wonders fulani hivi ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu inafahamika kwamba wasanii wengi sana huwa wanapenda vitu kama hivyo, maonyesho ya vitu kama hivyo, hata birthday party, hata zikiwa za watoto wao, hata zikiwa za wazazi wao, wanapenda sana show off na mambo mengine kama hayo, na wasanii wengi sana huwa wanahudhuria kwenye sherehe za aina hiyo. Sasa bana, watu wengi nimepata kusema kwamba watu wengi wamesema kila mtu lake, lakini naye Zamaradi, kama anavyofahamika kwa jina hilo kwenye mitandao ya kijamii, ni mdada ambaye huwa anaandika vitu vingi sana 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 sana. Yaani ni kwenye quotes zake, kama ushawahi kusoma kwenye caption zake, huwa anaandika mambo mengi sana ya kuelimisha, na ni mtu ambaye ni mwanamke wa mapinduzi. Zamaradi bana anaweza kaandaa kitu kwa ajili ya wanawake, anaweza kaandaa kitu fulani kwa ajili ya rika. Yaani ni kwamba ni mtu ambaye yuko, yani sijui nimzungumzieje, ni mtu ambaye kama bado haujamsoma kama haujamuelewa vizuri, pitia posti zake. Yaani yuko difa kabisa na watu wengine. Kwa hiyo Zamaradi Mketema yeye kwa upande wake amemsupport sana na amempongeza sana Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya. Kaandika ujumbe mrefu sana sana sana. Hii ni baada ya ndoa kufungika. Ameposti pale picha ya hao maharusi, then akaanza kwa kuandika klasi klasi klasi. Kuna kitu kimoja kimenivutia sana kwako siku ya jana. Alikuwa anazungumzia siku ile ya harusi. Unajua kwa nafasi hii na kwa nafasi na heshima kubwa ulionayo kwa sasa, ungeweza kukusanya watu wa kila aina kutoka sehemu tofauti tofauti, kuanzia viongozi wa kiserikali, wasanii na wengi mnaoishi vizuri na kuheshimiana kama ambavyo umekuwa ukifanya siku zote na watu wakajaa. Lakini ukaona ushiriki kwa utofauti kabisa. Kitendo chako cha kukusanya wenzio uliocheza nao utotoni na kusoma nao kutoka kijijini, kuwaleta Serena kwa ajili tu ya kujumuika kwenye siku yako kubwa ni jambo kubwa mno. Na angalau nimepata moja ya siri ya kwa nini unakubalika kwenu. Ni kwa kuwa haujapakataa. Maana kuna msemo unasema nabii hakubaliki kwao, ila kwako imekuwa tofauti sana. Wamakonde wote wanajivunia wewe na umekuwa mmoja kati ya manabii wachache wanaokubalika kwao. Nina uhakika haijaja tu, maana sidhani kama wewe ni Makonde wa kwanza kuimba, ila umeitengeneza kutokana na lifestyle yako na jinsi unavyopeperusha bendera yenu kwa fahari kubwa. Umeniimpress sana sana sana. Na labda nikwambie kitu kimoja, usiruhusu umaarufu ukakuotesha mapembe. Yaani humbleness ni kitu, ni kila kitu. Kumbuka hakuna anayeweza peke yake. Kila kitu kuna mkono uliowahi kumshika, na sisi sote tunahitaji mikono ya kutushika, na mikono yenyewe ni pamoja na wale waliokuja jana, ambao kwa hadhi yako ya sasa ungeweza kuona sio klasi yako tena, ukaona kudili na mji mzima, ukaamua kudili na mji mzima, lakini uliwakumbuka na ukaamua kuwathamini kwenye siku yako kubwa mno. Ina maana hukusahau ulikotoka. Endelea kuheshimu endelea kuheshimu kila mmoja kama ulivyo, haushuki leo wala kesho, mdogo wangu. Sana sana naona ukiwa mkubwa zaidi, na umenidhihirishia hilo, na ili umaintain hilo, fanya usiishie kwenye performance tu, kuwa mkubwa kwenye kila kitu na utaona matunda yake. Nikutakie kila la heri na Mungu akuweke mkono wake kwako sawa sawa na mapenzi yake, maana yeye ndiye anayekufahamu na aliyekuruhusu yote tunayoyaona juu yako. Ebana, akamalizia na hashtag pale rise above then classy were. Unajua ni kitu ambacho hata mimi kusema kweli nilikuwa sikijui. Kumbe bana, unaona kabisa amewalika watu 100, lakini watu wote alioalika pale ni kutoka katika kijiji chake, wale watu ambao amesoma nao, aliocheza nao utotoni, kutoka kijijini kuwaleta Dar es Salaam Serena. Na unapomtoa kijijini, ina maana cost zote, gharama zote, ina maana kila kitu unafanya wewe. Kwa hiyo yani Harmonize kafanya kitu kikubwa sana kusema kweli. Yani amefanya kitu ambacho ni Kwa sababu kwa hadhi yake aliyokuwa nayo angepata kuwakusanya wasanii na watu wengine kama hao. Ndio watu wakasema kwa nini WCB hawajaalikwa? Kumbe sio WCB tu, yani ni kwamba hata wasanii wengine hawajapata kualikwa hata msanii mmoja, unajua. Lakini ndio hivyo bana, ameamua kufanya hiyo sherehe na watu ambao yani bado hawajakula yani yale matunda yake, yani hajapasau kwa. Unajua mtu mwingine akisha tu kujiona amevuka daraja au amefika hatua fulani kwamba anasahau alikotoka, anadharau hata ndugu zake. Unajua kwa anakuwa anatembea na wale watu ambao wa hadhi yake, anawakumbuka wale watu ambao wa hadhi yake aliowakuta ukubwani, wale watu ambao wamemsupport, wamemsomesha huko kijijini aliosoma nao, aliofanya nini, anawasahau kabisa, na hata kijiji chao anaweza yani asirudi tena. Unajua asirudi tena mpaka wazazi wanaamua kumpa mtu laana, wanaamua kumpa mtoto laana kutokana na kwamba amekusomesha, amefanya kila kitu kwa ajili yako. Umeamua kwenda mjini, mama naenda mjini kutafuta maisha, ukiyapata hayo maisha ukafanikiwa kimaisha, ukavuka, yani unajua ukamove forward, unasahau hata kule ulipotoka. Yani hata wazazi unawasahau, hata ndugu zako unawasahau, na unajua kabisa hali ni duni kule ulikotoka. Ni kitu ambacho sio kizuri, lakini Harmonize yeye amekuwa yani ni mtu wa tofauti sana kwa hiki kitu ambacho amekifanya, na watu wengi sana wamesupport hii caption au huu ujumbe wa Zamaradi Mketema kwa Harmonize, na watu wengi sana wamecomment, lakini mmoja wao ni huyu Hamisi Kigwangala. Bana, Hamisi Kigwangala yeye amesema hongera sana mdogo wangu Harmonize kwa kufanya hivi. This is very inspiring na inafundisha watu wengi sana. Kumbuka nyumbani hata kukiwa kwenye hali gani. Mungu aitunze ndoa yako, akujalieni watoto wema wenye faida kwenu na kwa ulimwengu. Huyu ni mheshimiwa mkubwa sana unapomzungumzia Hamisi Kigwangala, I mean. Ni mtu mkubwa sana, ni kiongozi mkubwa sana, naye ameamua kumpongeza Harmonize kwa staili hii. Yani ni kwamba this is very inspiring na inafundisha wengi wetu kukumbuka nyumbani. Ni kweli kabisa, ni ile swala la kukumbuka nyumbani endapo umefanikiwa ni kitu ambacho kwa kweli kinafanya wazazi wengi wachukie watoto wao, kitu ambacho sicho kizuri. Harmonize akacomment akasema Hamisi, akamtagi pale Hamisi Kigwangala, then akaweka vimoji vya kushukuru, then akaandika boss. Lakini Harmonize kuishia hapo, akaendelea kusema kwamba thanks sister Zama, yani akarudisha shukrani kwa Zamaradi. Unajua, na watu wengi sana wameendelea kucomment kwenye hiyo post ya Zamaradi. Huyu anasema sana nampenda huyu kaka, hanijui tu, ana heshima na zaidi anavyopenda kwao, hana uswahili hata kidogo, ni mmoja wa watu ninaowaombea kwa Mungu. Azidi kufika mbali zaidi, Mungu aendelee kumheshimisha na ndoa yake iwe na amani siku zote. Huyu anasema Mungu niwezeshe kusoma vitabu vya dini bila kuchoka, kama vile nisivyochoka kusoma ujumbe wa Zamaradi. Zama hata uandike essay gani huwa sichoki kusoma, mtu wangu aisee, kuna watu mmejaliwa uandishi. Huyu naye anasema shida ya wabongo ni kujazana ujinga. Unajua alivyoacha kualika hata waliomkuza kufika hapo alipo, nyie ndo mnaona kafanya jambo la maana, huyu itakuwa Team Mondi. Na hapa kajiandika WCB repost. Ehe, amesema kwamba ni kwamba huwa yani kwa upande wake anaona kama huyu Zama na hao wengine wote wanao comment vizuri wanajazana ujinga. Bana. Huyu naye anasema Harmonize ana akili, wapo wanaombeza kwa roho mbaya na wapo wanaombeza kwa roho mbaya na utumwa wa fikra tu, lakini ukichunguza kwa makini utagundua huyu jamaa anajitambua sana na ana maamuzi ya kiume. Mwingine akasema nakuelewa sana Zama, wengi wanajua ndoa ili idumu ni kualika watu maarufu au kuipa promo kama matangazo. Wamesahau kuwa ndoa sio lele mama, inatakiwa ipewe heshima. Huyu anasema mimi ni nani hata nipite bila kucomment kwenye caption ya maneno ya hekima kiasi hiki. Zamaradi utalipwa na Mungu. Haya maneno ni aina ya maneno ambayo kila mwanadamu angependa kuyasikia, yanatia nguvu na faraja. Mwingine anasema mpaka kamwili kamesisimka. Lakini hapa anasema hii SMS ni ya Harmonize ila nimelia mimi. What a message dada Zamaradi, hongereni wanandoa, karibuni chamani. Huyu anasema nimeipenda hiyo, nyumbani ni nyumbani, hawa wa kukutana nao ukubwani wasikutishe. Zamaradi dear sister, you are the best, nakukubali sana, umeongea ukweli mtupu, God bless you. Huyu anasema au mpaka nimepata goosebumps. Bana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, Mungu akubariki, amen. I see comment nyingi sana. Huyu anasema na hapa
Top Rich Star.
kwenye hashuki leo wala kesho. Hapo naomba nipatilie mkazo kakaangu Harmonize wa kukushusha wewe, si mwanadamu, ni Mungu peke yake.
Tupikie kwa ngaru tu, aha, kwa kwenda mbele. Huyu anasema sahihi kabisa, bismillah, mashallah. Na mwingine akakomenti hajafeki furaha yake kufanya furaha yake moyoni, na amefurahi na wale ambao wamemkuza kwa namna moja ama nyingine, maana kuna watu wanaamini wakishapata wamebadilika, hawataki tena wale waliokuwa nao mtaani, wanaanza kutafuta madhaifu yao na kuyakuza, kisa tu kapata na kapata hadhi ambayo haifanani na wale aliokuwa nao. Nimeupenda ujumbe wako Zamaradi. Bana, huyu anasema safi sana, umetoa sifa pia umenikumbusha hadi kukumbuka na pia kuheshimu tena kila mtu. Dada Zamaradi, hivi kwa nini posti zako ni ndefu lakini hazichoshi kusoma? Hii ni mara ya 10 narudia rudia. Mimi sio kivile sana na mambo ya wasanii, la huyu Makonde ananikosha sana, ile vile anavyoonyesha hajasahau alikotoka, anajitahidi kwa kweli. Bana, posti ni nyingi. Huyu anasema Zamaradi, asante dadangu kwa kumsifia kaka yetu. Kweli Harmonize tunajivunia wa Makonde wote, na sio Makonde tu, wa Tanzania wote wanaojivunia kuona mtu anathamini kwao, maana kuna wanaoona Umakonde ni ushamba, lakini Harmonize na Tabu mnatufanya wa Makonde tujione tuko juu. Asante Zama, wewe ni wa kipekee sana. Korosho zako nikuletee wapi mama? I'm serious bana. Unasema kwanza kabisa niseme kwako Zamaradi, asante sana kwa hii, umenifanya nilie na nizidi kumpenda Harmonize mara 100. Pia nichukue nafasi hii kukushukuru kwa niaba ya wote waliohudhuria harusi yako. Mungu akulindie harusi siku zote, heshimu watu, heshimu wote na usibadilike, na Mungu atakulinda na vyote. I say kama kafanya hivyo kafanya vyema sana, nawatakia maisha mema, ehe, mema ya ndoa yenye heri. Amen. Hivyo ndivyo comments zinavyosomeka. Isi watu wengi sana wamempongeza Zamaradi, lakini unajua Watanzania na watu wengi sana huwa ni wanafiki. Sasa hapa Zamaradi amesema hivi kwa kuwa amemsifia sifia watu ndio wana comment, oh, anakupenda kaka, amefanya nikupende mara 100, lakini hapo awali watu walimdhihaki kwa maneno mengi kwamba anafunga ndoa bila kualika watu. Walikuwa hawajui maskini. Unajua usilolijua bana, usihukumu usije ukahukumiwa. Kama kitu hujui, just find it, fanya research ili ujue kwamba ni kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize afanye kitu kama hicho. Watu walioalika ni wale waliocheza nao utotoni, wale ambao waliosoma nao, wale wa kutoka kijijini kwa watu 100 akawakusanya akawaleta hapa. Eh bana, so class, so amazing, so inspiring. Eh bana, iko hivi. Nini mtazamo wako kuhusiana na hii posti I mean, kutokana na hii caption aliyoiposti Zamaradi, lakini vile vile na wewe una kipi cha kumwambia Harmonize, hata kama ni kumpongeza? Say something. Shusha comment yako hapo, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Pia sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.